Eyo, hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification zetu zitazokuwa zikikufikia, na next week kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kutakuwa kuna vipindi tofauti tofauti. Cha kufanya ni kubinya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa leo Alhamisi, habari zilizotufikia kutokea nchini Tanzania, moja ya msanii kutokea lebo kubwa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny, Rayvanny Boy, bwana, vitu ambavyo tunaendelea kuvisikia na vitu ambavyo vinaendelea kutrend ni kwamba msanii huyu kutokea lebo ya WCB ameamua kujiondoa kwa sababu ambazo mimi binafsi naweza nikakuelezea sababu chache tu ambazo msanii akiwa ndani ya lebo anaweza kujiondoa, japo kuna watu wengine wanazusha hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mimi naweza nikakuelezea leo sababu za msanii kutoka nje ya lebo na kwenda kujitegemea yeye kama yeye na kupata ile jeuri ambayo anaiona yeye inamfaa. Sasa mimi naweza nikakuelezea kutokea nchini Nigeria, lebo kama Mavinsi, kuna wasanii ambao walikuwepo ndani ya lebo ya Mavinsi na leo hii wanajitegemea, lakini japo wanajitegemea lakini wapo ndani ya lebo pamoja nao wana lebo zao zingine, na hiyo huwa inamfanya msanii kuwa mkubwa zaidi tofauti na wasanii wa Tanzania akitoka ndani ya lebo anataka hii ajitegemee kama yeye, na mwisho wa siku unakuta msanii anapotea. Lakini mmoja msanii ambaye mimi naweza nikampongeza na anafanya vizuri ni msanii Harmonize, japo alitoka kwenye lebo ya WCB, lakini mpaka leo hii tunamuona anazidi kufanya vizuri. Sasa sijui au pengine inawezekana pia msanii Rayvanny kaona wivu na yeye kajiona naye amekuwa na anaweza kujitegemea na ndio maana ameamua kutoka. Lakini kitu kinachoumiza wasanii wengi wachanga kipindi anachukua anataka kutoka, mikataba huwa haisomi vizuri, au pengine huwa anaisoma na kutokana na shida zake, basi huwa tu anasaini ni mradi afanikiwe, na pindi anapoona kwamba lebo inaingiza hela nyingi kuliko yeye anavyolipwa, basi huwa anapata wivu na tamaa, na ndio kinachowafanya wasanii wengi kutoka ndani ya lebo. Sasa msanii kama Rayvanny, yeye unakumbuka kuna kipindi cha nyuma alikuwa anahojiwa na moja ya channel ambayo ipo ndani ya WCB Wasafi TV, na alisema kwamba yeye hawezi kutoka, yani yeye WCB for life. Na ukiangalia kwenye Instagram yake account, posti za chini kabisa utagundua kwamba alikuwa anaweka hashtag WCB for life. Sasa why anatoka? Lazima ujiulize kwa nini anatoka. Hiyo ni moja ya kutamani na kujiona tayari yeye ana jeuri ya kuweza kujitegemea. Sasa mimi nataka udondoshe comment yako hapo kuhusiana na je, ungemshauri nini Rayvanny kwa kipindi ambacho anapitia sasa hivi? Je, ungekuwa wewe ni Rayvanny ungetoka WCB au ungebaki? Na pia mimi chingine ninachoweza kuongezea hapa ni kwamba msanii Rayvanny, kitu chingine kinachompa jeuri ni kwamba lebo ambayo ameifungua Next Level pia inawezekana ikawa ni chanzo cha yeye kutoka WCB, kwa sababu tayari anajiona ashakuwa mkubwa na ndio hicho kinachomfanya yeye atoke WCB. Inawezekana ikawa ni sababu kubwa pia. Sasa dondosha comment yako hapo, ongea mawili matatu kuhusiana na Rayvanny.